Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, leo tupo eneo la Kibaha kwa Mfipa, tumekuja kukutana na familia ya Bwana Lugendo. Familia ya Bwana Lugendo imeweza kupata matatizo makubwa sana. Japokuwa watoto zake wote wawili ni wana matatizo na degedege ambayo imewafanya kuweza kutokuwa vizuri kama watoto wengine. Muda wao mwingi ni kulala, hawawezi kucheza vizuri, hawawezi kufanya chochote, hususani mtoto wake wa kwanza takriban miaka 20 anateseka, hawezi kufanya chochote, lakini ana mtoto wake mwingine naye ana tatizo hilo hilo kama la dada yake. Lakini kubwa zaidi wamepata tena na janga kubwa la kuunguliwa na moto. Nyumba yao imeungua na kila kitu kilichokuwepo ndani kimeungua, na aliyosababisha moto huo ni mmoja wa watoto wake hawa, lakini kwa bahati nzuri Mungu alisaidia, majirani waliweza kuwaokoa yeye na dada yake wakiwa ndani. Niko hapa na mama wa watoto wao, tutaenda kuzungumza naye, ataweza kutuelezea kuhusiana na tukio hilo, lakini pia kuhusiana na maisha ambayo anakabiliana nayo. Mama, habari?
Nzuri tu za kazi.
Salama mami, unaitwa nani?
Mimi naitwa Grace Valeri.
Grace, hapa nini kwanza kilitokea?
Kilitokea yani moto uliwaka katika nyumba yangu. Mimi nilikuwa sipo nimsindikiza mtoto shuleni, nikarudi nikakuta moto unawaka, watoto wakiwepo ndani. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu watoto walibahatika kuwatoa majirani, lakini vitu vyote viliungua vyote vyote vyote, hakuna hata kitu kimoja tulichokitoa.
Wakati unampeleka mtoto wao, watoto wawili walikuwa watu wamebaki wamelala ndani.
Walikuwa watu wamelala ndani kwa sababu nampeleka hapo namwacha mara moja na kurudi. Nikakuta ndo hali kama hiyo imetokea.
Sasa mlikuja kugundua kwamba ni shoti au ni kibiriti aliwasha huyu mtoto au ni nini?
Yaani sikufahamu ni nini kilichotokea kwa sababu watoto wangu walikuwa wamelala na mimi huwaga nafungaga milango na vitu vyote vya silaha huwaga naweka mbali. Sasa sijaelewa mpaka dakika hii kama ni kibiriti alikitoa wapi akachukua akawasha au ni shoti ya umeme alifanya nini. Kwa hiyo sikuelewa kinachoendelea mpaka hapo, mpaka hii dakika leo. Sikuelewa.
Sasa wa majirani waliweza kugunduaje kwamba kuna moto na wakaweza kuwasaidia kuokoa maisha yao?
Kuna tipa la mchanga lilikuwa napita kule likasimama, ndo akaona. Baada ya kuona kuna jirani yangu hapo mmoja ndo akasema, "Wewe dada, mbona hiyo nyumba naona kama inatoka moshi mkali huko ndani? Nyumba gani?" Ndio dada akaachia kufua ndo kuja akaja hapo kuangalia akakuta kweli moto unawaka na moto ulikuwa mkubwa tu ndani kuna watoto. Ndio cha kufanya hamna cha jinsi kwa sababu ndani kuna watoto, ikabidi waanze kuvunja milango watoe watoto.
Na waliokuta watoto hakuna ambaye amepata jeraha lolote la moto?
Hakuna mtu alipata jeraha lolote la moto, namshukuru Mungu tu kwa hilo.
Na kwenye chumba chao labda kulikuwa kumesogelea moto ulikuwa ushafika?
Moto ulishafika kabisa, umetanda kabisa hivi karibu na karibia kitanda. Kwa hiyo walipotolewa watoto ndo moto ukaanza kulipuka kwa kasi. Lakini moto ulishafika kabisa kwenye kitanda.
Na kuweza chochote labda wakaita gari la zimamoto kuweza kuokoa chochote kilichokuwepo ndani?
Gari la zimamoto lilikuja lakini lilikuta vitu vyote vishaungua.
Na wewe ulivyorudi au kuna mtu alikupa taarifa ukiwa njiani?
Mimi nilikuwa naona watu wanakimbia, wanasema nyumba kwa mshana inaungua, nyumba kwa mshana inaungua. Nikasema mshana ni wapi? Ikabidi nivue ndani nakimbia. Kufika hapo bondeni nikaanguka. Sikujua yani chochote kinachoendelea. Ndio baadaye nakuja hapa, watoto wako wapi? Wananiambia Mama Irene usio na wasiwasi, watoto wapo, wapo tu salama, usio na wasiwasi, wapo. Basi wakaenda kanionyesha watoto. Acha, ii, unaning'ata.
Mate mama jamani.
Acha unaning'ata.
Jamani. Pole.
Basi nikaenda nikaona watoto wangu wakawa salama, nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Watoto wangu ni wazima, nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi
Na kwa hiyo wakati unakuja ulivyosikia ukazimia.
nilianguka hapo bondeni, nikazimia, wakanichukua wakanileta huku. Nilipopata fahamu nikamwambia jamani, watoto wangu kweli ni wazima? Wakaniambia watoto ni wazima Mama Irene, wako wazima, wako hapa kwa mama mchungaji. Nikaenda nikakuta kweli wazima, nikamshukuru Mungu.
Na baba yao alikuwa yuko wapi?
Baba yake alikuwa hayupo, alienda huko hospitali, alienda Muhimbili kumuona daktari wake, ndio aliandikiwa aende siku hiyo.
Kwa hiyo baba naye anaumwa.
Baba anaumwa, pingili za mgongo zote zimeachia sijui 12, kwa anatakiwa afanyie operation, ndo akawa hana hiyo hela operation milioni 2.
Kwa hiyo ikabidi kurudi nyumbani akutana hicho.
Ndo akarudi nyumbani akakutana na nyumba inawaka moto.
Na sasa tuje kwenye tatizo la watoto, nini tatizo lao?
Tatizo lao kubwa hawa ni wanaanguka, yani wanadegedege. Walipata cerebral malaria ikapelekea kuanguka, na mara nyingi sasa ndo wakikosa dawa. Dawa zao ni bei ya ghali sana. Huyu anatumia 150,000, huyu ni 300,000 kwa mwezi.
Kwa muda gani? Kwa mwezi.
Ni hivyo. Kwa hiyo wakikosa dawa ni changamoto kubwa sana kwa sababu hawana amani, kwa sababu wanaishi kwa dawa tu, na sisi uwezo wetu umefikia mwisho. Tumehangaika vya kutosha mpaka hii sasa.
Huyu mkubwa ana umri gani?
Ana miaka 25.
Na ameanza kuumwa akiwa na umri gani?
Akiwa na miaka 5.
Kwa sasa hivi takriban miaka 20 anahangaika, anapata shida.
Ni miaka 20 anapata shida naumwa.
Na huyu.
Huyu ana miaka 7.
Kwa hiyo wote wanakuwa na tatizo hilo moja.
Wote wana tatizo hilo moja.
Wote wana tatizo hilo moja. Daktari amesema tatizo lao ni moja tu hilo hilo.
Kwa hiyo huyu naye aliumwa malaria kama dada au?
Huyu naye alianza kuumwa malaria, alipoumwa malaria ndo kampeleka hapo nani mkoani. Wakasema hii ni malaria, wakamwandikia tu dawa, kana dawa zao akamchoma, tukarudi naye nyumbani. Basi akazidiwa tena tukampeleka. Kumpeleka tena basi ukabidi tuandikie rufaa tukaenda Muhimbili. Kufika Muhimbili tukaonana na Daktari Kija, akaenda akatuandikia vipimo. Baada ya kutuandikia vipimo, akapimwa. Baada ya kupimwa akasema mtoto ana tatizo kama la dada yake.
Sasa na vitu vilivyoungua ndani, na maana kama kuna mafaili ya madaktari au kama kuna vidonge si vilimalizikia ndani.
Ziliungua dawa zote na mafaili yote ya hospitali vyote viliungua, tukutoa hata kitu kimoja, yani vyote viliungua. Hatukubahatika kupata kitu baada yangu. Vyote viliungua. Hatuna kumbukumbu ya hospitali, hatuna kumbukumbu, yani dawa zote ziliungua pamoja na mafaili.
Sasa na kuhusiana na dawa walikaaje hao kama dawa zao ziliungua?
Ndio walivyo, walikuwa kwa shida mpaka leo bado wanaendelea kupata shida kwa sababu dawa hakuna, wanaishi kwa shida. Kwa yani ndio hivyo, ikifika usiku hawalali, ni kustuka mpaka kuna kucha. Ndio maisha yao.
Na wewe una watoto zako, una watoto wengine
Na watoto wengine na watoto watano, wengine wameenda shule, watatu ndio hao hapa.
ambaye huyu Irene ndo wa kwanza.
Irene ndo wa kwanza, alafu Sylvester wa pili, watatu Mage, watatu wa nne ndio huyu, watano huyu hapa.
Sasa kutokana na hili janga Mama Irene, na ukiangalia nyumba imeungua, na nyinyi sasa hivi mnakaa wapi sasa?
Sasa hivi tunakaa hapa kuna haya mabati ndio tunakaa, tunaishi hapa.
Kwa hiyo mnakaa watoto huko wote, na kwa hiyo baba na watoto zako wote watano.
Wote tunakaa hapa.
Sasa Mama Irene, kutokana na hili tatizo, kwanza kuna tatizo la watoto, lakini kuna tatizo la kuungua tena nyumba na kupoteza kila kitu. Labda unaambia nini sasa Watanzania?
Watanzania wenzangu, ndugu zangu, jirani zangu, mama zangu, baba zangu, wote ni mapenzi mema. Naomba wanisaidie kwa hili swala kubwa lililotokea, hususan watoto wangu wamekosa dawa. Kama hivi tunakaa kwenye nyumba ya mabati, hatuna msaada wowote. Kwa hiyo naomba nani sikiliza, mwenye mapenzi mema anisaidie kwa lolote alichokuwa nacho, kwa sababu hatuna chochote, tuko kama tulivyo. Naomba wanisaidie ndugu zangu wananisikiliza, naomba wanisaidie.
Na dawa hizo watoto unazijua majina yao?
Nasijua
Unaweza ukazitaja, maana inawezekana katokea Mtanzania mmoja akajitolea labda hata dawa za mwezi mmoja, miezi miwili,
wanatumia sodium na Levotri,
wote wawili.
Wote wawili ni dawa zao hizo hizo ndizo wanazotumia.
Basi kwa sababu najua Watanzania wanakuangalia na ni watu ambao wanapenda pia kusaidia jamii na kuna mataasisi mbalimbali, ungeweza kutaja namba yako kwa ufasaha ambao hata wakituma chochote kiweze kufikia.
Ni Tigo ya 15 98 87 94. Ni Tigo ya 15 98 87 94.
Na jina linatokea nani?
Lilitokea Sylvester Emilian Lugendo.
Hebu kwa upande ambao wa familia, na maana ndugu wa mume, ndugu wa nini wamejitoa kupitia kwa,
Kwa familia yangu mimi wapo, lakini hawana uwezo, hawana chochote, nikae maskini tu. Tuko mimi na kaka yangu na mama yangu, ni maskini tu, hawana uwezo wote. Na mwenzangu naye wako walikuwa wawili, na dadake alifia leba akataka kujifungua, akabaki yeye kama yeye. Na kaka yake ile bakia naye ni maskini, hawana uwezo.
lakini hawaishi hapa Dar es Salaam.
Hawaishi hapa Dar es Salaam.
Kuna chochote ambacho kinaingiza kipato kwa upande wako?
Kwa upande wangu nilikuwa nauzaga mkaa hapa, nilikuwa nauzaga na mitumba, nilikuwa wateja wangu wanakuja nachukulia hapa hapa mitumba. Ikaungua yote. Kwa hiyo kwa kweli sina chochote ninachokijua. Yaani mitumba ile ilikuwa iliungua, kwa sababu nilikuwa nauza pamoja, najipatia kipato kidogo kidogo, ndio hizo zimeungua. Kwa sababu nilikuwa siwezi kutoka kwa umbali wote kufanya biashara, kwa sababu watoto sina mtu wa kuwaacha nao, ni watoto wenyewe ninawashughulikia ni mimi mwenyewe, mimi ni kama mimi. Kwa hiyo kawa nauza hapo mkaa na mitumba ikaungua basi. Hiyo ndio ilikuwa biashara yangu najishughulisha nao hapa nyumbani.
Na baba alikuwa anafanya nini kabla hajaumwa?
Baba yangu alikuwa fundi, ni fundi kujenga. Lakini sasa alipopata hizo pingi za mgongo akakatazwa asifanye shughuli yoyote. Basi akawa tena ana shughuli ya kufanya.
Akawa yupo nyumbani.
Akawa tu yuko nyumbani ana shughuli nayo yoyote. Kutokana na zile ugonjwa alikopo nao kule Muhimbili, akamwambia kwamba asifanye kazi yoyote, asitembee umbali mrefu, yani asifanye kazi nzito. Yani akifanya hivyo tu atakaa tu chini, hataweza kusimama tena. Kwa hiyo tu apate masharti ya madaktari watakapomueleza mpaka atakapofanyia operation. Ndivyo alivyoambiwa na madaktari. Basi mimi ndo nikaa nauza mkaa na hiyo mitumba. Basi sasa kwa sababu imeungua, sina tena msaada mwingine tena. Ndio naomba Tanzania wenzangu na mapenzi mema wanisaidie nipate hata hiyo biashara yangu niendelee nayo.
Na baba operation ameshindwa kuifanya kwa sababu ya kukosa hela.
Amekosa hela, aliambiwa milioni 2, sasa hakuwa nayo.
Pole sana.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kuona hali halisi ya maisha ya Mama Irene na mumewe, japokuwa mumewe hayupo kwa sababu ya ameenda naye kujitibia, ameenda kuchoma sindano, lakini mkewe yuko hapa na wako kwenye mazingira magumu sana. Ukiangalia hawana sehemu ya kuishi, wana watoto, watoto ni wagonjwa. Sehemu wanayoishi ni hiyo sehemu ambayo wamejengea mabati, ambao wanakaa baba, mama na watoto zao wote watano. Ndani hakuna kitu chochote, chote kimeungua. Namba ameitaja hapo, naomba msaidie jamani. Kwenye watu unakuta wengine wana mafamas, wana uwezo wa kununua dawa hata basi za miezi miwili, mwezi mmoja, itakuwa zimewasaidia hii familia. Wakati huu mtu yeyote anaweza kawa na nguo, ana godoro, ana chochote aweze kuisaidia familia, kwa sababu haina kitu sasa hivi na wanaishi kwa maisha ya tabu sana. Mimi naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko na Motel. Naomba uendelee kutizama Global TV Online.
Lakini kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Padri, usife kaka yangu. Usiniache peke yangu. Ninakuhitaji, tutoroke pamoja.
We Nancy, wewe binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.